Hapa makumbusho utaweza kupokelewa vizuri kabisa na watu ambao wapo special kabisa kwa ajili ya kuelekeza ni wapi unaenda na unaenda kufanya nini na kuna nini huko. Ukifika hapo makumbusho, kwa mwanafunzi unalipia shilingi 2500 nadhani, kwa watu wa vyuo mbalimbali na nini unalipia shilingi 2500. Lakini kwa watu wa chekechea, shule za msingi unalipia shilingi 1200 nadhani kama nilivyoelekezwa. Sasa hapa ni eneo la makumbusho, lengo ni kuwakumbusha. Unajua makumbusho ni eneo ambalo lina historia za vitu vya kale. Sasa na mimi mtazamaji wa Kanyuka TV hapa leo nataka niwakumbushe vitu. Japo sina mtu ambaye ananielekeza, guidance wanamuita, lakini mimi mwenyewe nitajaribu kuwaelekeza baadhi ya vitu ambavyo navifahamu. Kama unavyoona hapa ni eneo hili ambalo ni nyumba ya kale, nyumba ya kale, na hapa kuna historia. Kama unavyoona pale kuna karatasi ambayo inaelekeza ni kuna nini na ni wapi hapo. Nataka niwaelekeze namna bora na vitu ambavyo vinapatikana eneo hili ya Dar es Salaam. Makumbusho haya ya Dar es Salaam. Kama unavyoona hapa mtazamaji wa Kanyuka TV, hii ni nyumba ya Wasukuma. Wanasema Wasukuma ni Wabantu waishio katika mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu na Shinyanga, magharibi na kusini mwa Ziwa Victoria, ziwa la pili kwa ukubwa duniani. Inaaminika kuwa Wasukuma asili yao ni kaskazini magharibi mwa Afrika. Shughuli zao za kiuchumi ni ufugaji, uvuvi, ya kilimo na uchimbaji wa madini. Mazao makuu yanayolimwa na jamii hii ni mtama, mahindi, ulezi, viazi, mihogo, maharage, mpunga na pamba. Nyumba ya Wasukuma ni ya msonge na huwezekwa kwa nyasi. Ujenzi katika matabaka ya ujenzi. Ujenzi wa namna hii huhusisha kusimika miti wima ambayo baadaye hufungwa fito kufanya ukuta kuwa na matundu mfano wa fremu ya miti. Hufungwa fito na baadaye matundu hayo hujazwa kwa tope na udongo mfinyanzi kufanya kwa ukuta huu. Hii ni Sukuma House, Sukuma ya hapo wameelezea kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa chini wameelezea kwa lugha ya Kiingereza. Hapa tumeweza kufika kwenye nyumba ya Wasukuma ambayo ipo makumbusho hapa Dar es Salaam. Kama unavyoona mimi leo nawapitisha tu muweze kujionea historia ya Tanzania. Unajua miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa na historia kubwa ni nchi hii, nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu pendwa. Sasa leo nimeamua nije kabisa hapa eneo la makumbusho Dar es Salaam niweze kupitia historia chache chache. Kuna eneo na mikoa mingi ambayo ina historia nyingi sana, ikiwemo mikoa ya Kigoma, mikoa mingi kabisa ambayo huwa ina historia. Lakini sasa leo nimeona kwanza nianze na Dar es Salaam hapa. Kumbuka hii ni kambi ya Kanyuka TV. Leo tunapiga kambi hapa Dar es Salaam kuweza kufuatilia mambo mbalimbali ambayo pengine tulikuwa hatuyajui ama tunayajua. Sasa hapa naona ni nyumba hizi, nyumba kijiji kama unavyoona, nyumba zipo kama 1, 2, 3, 4 na katikati kuna fence kama tunavyoiona hapa. Hapa kuna maelekezo. Nasema hawa ni Wazanaki.
Nyumba ya Wazanaki. Wazanaki ni jamii ya Wabantu wanaoishi eneo la mashariki ya Ziwa Victoria. Kumbuka na Wasukuma tumesoma vile vile wanaishi eneo la Ziwa Victoria katika mkoa wa Mara. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoka katika jamii hii. Tulikuwa tunafahamu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini tulikuwa hatufahamu ni anatoka kwenye jamii gani. Ni nyumba ya Wazanaki hii. Anasema hivi, Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoka katika jamii hii. Wazanaki hulima mihogo, mtama, uwele, mahindi, karanga na kufuga ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku. Kumbe mihogo zinalimwa na watu wengi, sio watu wa Kigoma peke yake. Anasema ujenzi wa nyumba ya Wazanaki ni kazi ya jumuiya ambayo huambatana na vinywaji na vyakula. Wanaume huchagua na kuandaa miti ya kujengea, husimika, kupanua, kuezeka na kubandika kuta za nyumba kwa udongo wa mfinyanzi. Kazi ya wanawake ni kutayarisha nyasi, vinywaji pamoja na vyakula. Mlango mkubwa wa nyumba ya baba hutumika kwa shughuli za kawaida, wakati mlango mdogo hutumika kwa tahadhari ya usalama wa nyumba na mifugo dhidi ya wezi wa wanyama wakali. Kama unavyoona, lakini hapa wanaelezea kwa lugha ya Kiingereza. Wanasema Zanaki is an ethnic group of Bantu speak who live in Mara region located around Lake Victoria in east side. The first president of United Republic of Tanzania, the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, belongs to this ethnic group. Mimi leo mtazamaji wa Kanyuka TV, leo ni siku ya burudani kwangu na kwenu pia. Nimeona nisifurahie peke yangu, niwaletee na nyie, niwaonyeshe maeneo haya, maeneo ambayo ni ya kihistoria. Sasa kama unavyoona ameweza kutuelekeza hapo, na hii ndio nyumba ya Wazanaki humu ndani. Sasa sijajua kuingia unaruhusiwa. Kama unavyoona hapo kuna kitanda pale, kuna vitu vingi pale, kuna chungu. Umeona, hii ndio nyumba ya Wazanaki.